Ndo msaada wangu wa mwisho. Nimejaribu kutafuta ushauri kwa watu ili waweze kunisaidia, lakini wameshindwa. Ndio maana nimeamua kuja kwako dokta. Sina mtu wa kunisaidia zaidi yako. Naomba unisaidie, nisaidie.
Anyway, umeniambia unaitwa nani?
Esther.
Esther. Una miaka mingapi?
21.
21. Anyways, naomba niulize. Umeshauriana na baba wa huyu mtoto?
Amekubali.
Kwa nini hujaja naye?
Yuko shule.
Mwanafunzi mwenzako. Hajakubali, angekubali ungefuatana naye. Sawa. Sikiza sasa nikushauri kitu. Sikukatalii kwa vile tunahisi unaweza usimudu gharama au vitu vingine. Sawa? Na kukatalia kwa sababu kwanza ni kazi yangu. Sawa? Kazi yangu hainiruhusu kabisa, iko ndo kiapo changu katika kazi. Alafu unachotafuta wewe sasa hivi utoe haiwezi kupa solution kabisa hata mara moja. Mfano mzuri mimi, toka tuanze kutafuta mtoto mimi na mke wangu sasa hivi ni mwaka wa 4. Tunatafuta tunakosa kabisa mtoto.
Lakini dokta, familia yangu ni hatari sana. Babangu ni mkali. Hebu angalia wametupa gharama zao ngapi kuweza kunisaidia mimi kupata elimu. Ukiachana na hapo, shuleni mimi ndo kila kitu katika kuwaongoza wanafunzi wenzangu njia iliyonyooka. Lakini mimi leo narudi na tumbo mbele katika familia yangu.
Esther, naelewa sana swala la wazazi, naelewa swala la gharama, naelewa kila kitu kwa sababu nimepitia. Nimepitia kwa sababu nimekutana na watu ambao wamepata changamoto kama hizo. Nimepitia kwa sababu nimeshawahi kuona wanafunzi wenzangu wengi sana wamepata kitu kama hiko. Leo hii unaweza kukaa ukafikiria juu ya gharama ambazo wazazi wameingia, juu ya vile ambavyo walikuwa wanakutegemea wazazi au wanakutegemea wazazi, au hata perception ya wanafunzi au hata walimu wako kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Lakini Esther, tunaongelea afya yako wewe. Ukisema leo utoe mimba katika umri huu, unahatarisha kwanza maisha yako wewe mwenyewe, alafu vile vile una chansi ya zaidi ya 90% ya baadaye kutoweza kupata kabisa mtoto. Sasa hauwezi leo hii ukafikia maamuzi ambayo baadaye yatakukosti katika maisha yako.
Ina maana dokta umeshindwa kunisaidia?
Sio kama nimeshindwa kusaidia. Rudi nyuma na kushauri. Jaribu kushirikisha hata wazazi, wanaweza wakawa hata na mawazo mazuri sana, ukapata majibu mazuri, ukapata faraja, ukapata na kila kitu zaidi au hata mara 100 ambavyo wewe unafikiria. Leo hii unavyohangaika kutoa mimba, kwa sababu ziko kesi ambazo zinaeleweka za hiyo mimba itolewe, lakini ni mpaka pande zote mbili za mwanamke na mwanaume zikae pamoja, alafu pia baada ya kudiskasi na wakapata hilo jibu, ni lazima washirikishe wataalamu wajue kweli hiyo ni kesi ambayo itahatarisha maisha ya mama. Na zipo kesi nyingine ambazo maisha ya mama yanaonekana yako hatarini, lakini kutokana na mapenzi ya mama aliyokuwepo, wengi wanakubali waingie kifo kwa ajili tu ya ibaki kopi yao duniani. Kwa ndio maana ninakwambia lazima mujipange, sio kitu cha kukurupuka kabisa. Nachokuomba tu sasa hivi, fanya kila unavyoweza, wewe uondoke, shirikisha wazazi, shirikisha watu wote, mnaweza mkapata solution. Sawa eh?
Nyinyi hamkijui. Nataka niwaambie leo mnielewe tena mnisikilize kwa makini sana.
Nyinyi wenyewe labda mnaweza mkaona hivi mnavyoongea au mnazungumza, mnaona ufahari sana kwenu. Lakini kumbukeni na nyinyi ni binadamu. Na nyinyi ni wanawake. Mkitoka huko nje huko, wanaume wanawatamani sana na wanawapenda sana the way mlivyokuwa mmevaa uniform zenu. Lakini hapo hapo naomba mnisikilize. Maneno yangu yanaweza akawa mabaya, lakini yanaweza akawaingia katika akili zenu mkajua baadaye nini faida yake. Lakini vile vile watu wanasema kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, kwa maana walikuwa na maana kubwa sana. Nije kwenye swala zima la mimba. Hii ni huzuni na sio ya kufurahia hii. Mungu alisema ole wake, ole wake yule atayethubutu kutoa ujauzito ambao niliuweka tumboni kwa mwanadamu, kwa maana hukumu yake haitokwisha leo au kesho. Ina maana kama ameweza kubeba madhambi makubwa sana, hayatofutika. Mimi nilitegemea kwamba mnaweza mkaongelea vitu vya kumjenga au vya kumfanya Judith aonekane mtu mbele za watu, lakini sio kumponda, kwa maana haina faida. Labda niwaambie kitu.